Tukumbushane, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kipindi cha wakulima, wafugaji na wavuvi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuadhimisha Maonesho ya Nanenane, si ndivyo? Waheshimiwa madiwani, ni wakati wenu kuwachukua wakulima wenu wakapata exposure na ni maonyesho ya kimataifa. Nchi karibu 22 zinakuja kushiriki maonyesho ya Tanzania hapa Dodoma. Pigeni makofi mengi sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amewekeza fedha nyingi kwenye ile eneo pale la Nanenane. Leo hii kule barabara za vumbi ni kama zinakaribia kuisha, watu tumeweka barabara za zege, mabanda ya kisasa. Kutakuwa na maonyesho ambayo wanasema Waswahili usipange kukosa. Kwa hiyo nitoe rai kwenu nyinyi wenyewe mpite kule kujifunza teknolojia mpya, mbinu mpya na za kisasa za shughuli za kilimo, ufugaji na mifugo na uvuvi. Lakini pia namna gani halmashauri inaweza ikatoa tija katika maeneo mapya tunayoendea kama nchi kwenye kujenga uchumi wa Dodoma. Kwa mfano kuna baadhi ya kata zina umaskini, lakini tuna mkakati wa zao la tufaa hapa Dodoma ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule ameuasisi. Shamba la mfano la Apple liko pale Nanenane. Kwa hiyo pateni muda, Mheshimiwa viongozi, mpite tukaangalie ili tubadilishe uchumi wa Dodoma, washiriki kwenye uchumi wa makao makuu ya nchi.